Zaidi ya watu 800,000 na familia 78,000 wameathiriwa na mvua kubwa inayonyesha katika sehemu kadhaa humo nchini na kusababisha uharibifu mkubwa. Waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa amesema serikali tayari imetumia shilingi bilioni 1.3 kukabiliana na athari za mafuriko.
Mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika sehemu mbalimbali za nchi imesababisha uharibifu mkubwa na vifo. Mafuriko na maporomoko ya tope yamekumba sehemu mbalimbali za nchi na kuwaathiri Wakenya. Waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa, ambaye alizuru kaunti ya Murang'a ili kubainisha ukweli wa mambo, amesema takriban watu 800,000 wameathiriwa tangu mvua kubwa ianze kunyesha katika kaunti ya Murang'a, Elgeyo Marakwet, Pokot Magharibi na Baringo zikiwa miongoni mwa kaunti ambazo zimeathiriwa zaidi. Wamalwa anasema serikali tayari imetumia shilingi bilioni 1.3 kuzisaidia familia ambazo zimeathiriwa na mikasa mbalimbali inayosababishwa na mvua kubwa.
Kuanzia April mpaka Mei, zile pesa tumetumia kufikia sasa ni karibu 1.3 billion kwa chakula na vile vile non-food items. Kuna sehemu tumepeleka mahema, tumepeleka misaada mingine kusaidia zile familia ambazo malazi, kila kitu, nyumba zimebomoka, walipoteza, na tunaendelea hadi mwezi wa Julai. Baada ya mvua hii kwisha, bado tutaendelea kusaidia hizi familia zimeathirika.
Na huku athari ya mvua hiyo ikiendelea kuwaathiri wengi, kulikuwa na mzozo katika mpango wa makazi wa Lari katika kaunti ya Kiambu, huku wakazi wa sehemu hiyo wakiwashutumu wenzao wa Githirioni kwa kuchimba mtaro katika bwawa moja la sehemu hiyo na kuelekeza maji katika mpango wa makazi wa Lari na kuwalazimu watu kuondoka makwao na mashambani mwao kwa sababu ya mafuriko. Maafisa wa serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti hiyo walichukua hatua ya haraka na kuagiza kufunikwa kwa mtaro huo, huku serikali ikipanga kuondoa maji hayo.
Damu haijajaa kama saa hii. Shida yetu ni hiyo jamu, kama ingejaa overflow yenyewe haingetoa maji mingi hivyo, ingetoa tu excess ikuje tu polepole. Lakini saa hii kuna mwenye ako na shamba hapo, yeye mwenyewe ndiye anaenda anakata hiyo maji over the influence ya watu wa pande ingine. Watu wanataka maji itoke pande ile ndio iteremke wapi? Huku. Kisha hasara mingi sana, hata wewe ukiangalia kwa
Na zaidi ya familia 200 ambazo zimeathiriwa na mafuriko huko Karachuonyo katika kaunti ya Migori, ambazo zimekita kambi katika shule ya msingi ya Bala, zinahofia kuambukizwa ugonjwa wa korona kwa sababu ya mazingira duni zinamoishi. Familia hizo ambazo zililazimika kuhama makwao baada ya mto Awach kuvunja kingo zimetoa wito kwa serikali itafute suluhisho la kudumu kwa tatizo la mafuriko.
Groups nyingi zimesimama hapa, wamewapea chakula, wamewapea mavazi, wamewapea nguo, lakini sasa wakitoka hapa yenye itafuata next bado hatujaambiwa tutaenda wapi.
Kwenye ripoti yake ya kila wiki, idara ya utabiri wa hali ya anga imesema eneo la Ziwa Victoria, nyanda za juu za magharibi ya Rift Valley, Rift Valley ya kati na kusini ambazo ni Siaya, Kisumu, Homa Bay, Migori, Bomet, Kakamega na Busia zitaendelea kupokea mvua kubwa. Nyingi ya kaunti za kaskazini mashariki mwa nchi zikiwemo kaunti za Marsabit, Mandera, Wajir, Garissa na Isiolo hata hivyo zitaendelea kuwa kavu.